Katika kaunti ya Nyeri kulikuwa na shughuli za maandalizi kabla ya marudio ya uchaguzi wa urais kufanyika. Afisa mkuu wa IEBC wa kituo cha Nyeri mjini, Jennifer Mugambi, amesema kwamba matayarisho yote yameshafanyika. Mshirikishi wa usalama eneo la Kati, Ann Ngetich, amesema vilevile kwamba usalama upo katika eneo zima la Kati.
Huku zikisalia saa chache kabla ya marudio ya uchaguzi wa urais kufanyika, mshirikishi wa usalama katika kaunti ya Nyeri, Ann Ngetich, amesema mikakati kabambe imewekwa kuimarisha usalama.
Generally, the entire region, central region, they should feel free to come out in their numbers, with their conscience, with their wisdom, to exercise that freedom without any fear of intimidation, any fear of insecurity.
Afisa mkuu wa IEBC anayesimamia kituo cha eneo bunge la Nyeri mjini, Jennifer Mugambi, amesema taratibu zote zimezingatiwa na maafisa wote 310 wa Nyeri wamefika kuchukua masanduku ya kura na wamejitayarisha kwa uchaguzi wa hapo kesho.
Tumejitayarisha vilivyo kama vile unavyoona masanduku iko tayari. Pia makaratasi, mabahasha, forms ambazo tunahitaji ndio ambayo tunaendelea kupatia presiding officers na deputy presiding officers.
Nao wabunge wa Nyeri wamesema watahakikisha kuwa wapiga kura waliokosa kushiriki katika shughuli hiyo wakati wa uchaguzi wa Agosti kwamba sasa watahimizwa kufanya hivyo. Wakati wa mkutano na mawakala wa uchaguzi, wabunge hao waliwaomba wawe waangalifu wakati wa kujaza fomu husika ili kusiwe na dosari.
We have tasked our agents to make sure that all the necessary forms are done properly. They have the necessary forms, they have been filled in all the correct places, and before they are paid their signature, they make sure that everything is done.
We have identified that 63,000 people did not vote. In my constituency, 15,000 people did not vote for one reason or the other. We have actually identified those individuals, and we are going to pick them from wherever. Some have said that they didn't have transport. They registered here in Kieni, but they live in Nairobi. We are working very, very closely with the transport sector.
Wakati huo huo, viongozi wa kidini eneo hili wamesisitiza jumbe za amani, wakisema wale watakaopiga kura sawia na wale watakaoamua kutopiga kura, wote wadumishe amani na waheshimiane.
Ni lazima tuweke amani mahali tulipo. Kwa hivyo tujue ya kwamba yule ambaye utachagua kulingana na mapenzi yako.
Tunaomba wafikirie jambo moja, wakipigana siku ya leo, wanasiasa watakuwa wapi kesho? Wakiangamizana, wanasiasa watakuwa wapi? Wao wenyewe ndio watakaowashwa kwenye shida na shida itakaa ndani yao.
Wale ambao tunajaribu kusosana na kuleta mambo ambayo yanaweza kuleta vurugu katika nchi hii yetu, tunaharibia watoto tuliowazaa.
Licha ya mvua inayoendelea kushuhudiwa eneo hili, ikiwa ni ngome ya Jubilee, wenyeji wengi tuliozungumza nao wamesema wako tayari kujitokeza hapo kesho kwa shughuli za upigaji kura.
Na hapa Nyeri tuko tayari kupiga kura, hatuna uchachishi any. Tunataka watu wajitokeze kwa amani, tupige kura.
Naomba wenye hawataki kupiga wakae nyumbani.
Carol Nderi, KTN.